E bwana, miongoni mwa vitu ambavyo Afrika huwa tunaviogopa, tunaviheshimu, lakini pia huwa tunajishusha sana ni matatizo, hasa matatizo ya kifo. Pindi mtu anapofariki ama anapokufa kiafrika huwa anaheshimika, lakini pia huwa tunajishusha sana. Sasa imekuwa tofauti kwa Menina. Menina ambaye anajulikana kama mwigizaji, MC, lakini pia msanii, ameingia katika headline, amejikuta matatani baada ya jambo ambalo limejitokeza kuwa la ajabu zaidi katika msiba wa mume wake. Menina ambaye amefiwa na mume wake hivi karibuni, mambo mengi yamezuka kuhusiana na kifo cha mume wake. Sasa kubwa ambalo Hatua TV tumeona tukusogezee na wewe mpenda habari za town ni kwamba Menina amechezea za uso katika msiba wa mume wake. Kachezea za uso kiasi kwamba utamuonea huruma. Kapigwa vikali na ndugu wa mume wake, huku wakizungumza kwa jazba na wakimpiga na maneno ya ajabu kupita kawaida. Nini chanzo cha Menina kupitia changamoto zote hizi, hasa akiwa katika hali ya majonzi ambayo unajua kabisa kapoteza mume wake, lakini anaenda kushambuliwa na maneno kama haya? Nikusihi tuungane nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza nini chanzo cha haya yote kutokea, lakini nini kinachomfanya Menina kujikuta katika hali ya changamoto kama hii. Na kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini kisha alama ya kengele. Lakini njia rahisi zaidi ni mwishoni mwa hii video. Ukifika mwisho wa video inakupa pendekezo la njia rahisi zaidi ya kusubscribe. Bonyeza tu kitufe ambacho kina nembo ya Hatua TV, basi itakupeleka moja kwa moja katika eneo la kusubscribe. Lakini pia mwishoni pia nimekuwekea baadhi ya suggestions ama mapendekezo ya video zingine kama bado hukuziona. Anyway, sasa Menina bwana, jana alifiwa na alifikwa na msiba wa aliyekuwa mume wake ambao wengi umewashtua, huku akidai amekufa ghafla, lakini kumbe kuna story nyuma ya kifo cha mume wake. Awali ya yote tunatoa pole. Unajua hata kama mtu kuna mambo yamejitokeza, kupoteza mtu ambaye ulikuwa naye jirani si jambo rahisi na si jambo la kuvumilika kwa hali ya kawaida. Sasa mapya amezuka msibani, huku akimtuhumu yeye mama mfiwa ambaye ni Menina kwamba hakuwa na muda na mume wake. Familia ya mume imekuja na maneno juu, huku ikihuzunika sana kwamba kwa nini ambaye alikuwa ni mke wake ambaye walitarajia muuguze na kumlinda alikuwa busy Instagram, huku akiendelea kuipromo nyimbo yake. Lakini wanasema Menina alikuwa busy na nyumba kubwa, hakwenda hata kumuuguza mume wake ambaye of course ni kijana wa watu ambaye amefariki. Anasemekana kwamba Menina kipindi anamuuguza mume wake hakutaka ndugu wakaribie, maana alimficha ndani, hakutaka watu wamuone. Mmoja kati ya wanafamilia amezungumza maneno hayo. Anasema hivi: sisi familia ya mwanaume tumeumia kuliko mke, ila huyu dada alichomfanyia ndugu yetu Mungu atamlipa, akimaanisha Menina. Anasema mpaka mumewe anafariki ni kama anashukuru Mungu tu kautua mzigo, maana kaka kaumwa huyu mpaka anawekewa oxygen na kula kwa mipira. Huyu dada ndo kwanza anaenjoy na nyimbo yake, sio kama kafa ghafla, hapana, aliumwa sana na alivyoona hali mbaya kaja kumbwaga kwa ndugu mpaka anafariki. Mpaka jana ambao ndo siku ambao msiba umejitokeza, msibani hajaja kulala. Kweli utasema mke ana uchungu huyu, au kashukuru tu mume amefariki? Hatujui kamfanyaje ndugu yetu, lakini hakuwa anampenda hata kidogo. Sasa haya ni maneno kutoka kwa chanzo kinachoaminika, ambaye huyu kama alivyojitambulisha yeye ni ndugu wa mume wa Menina, kwamba Menina alishamtupa mume wake, hakuwa na anamjali kwa muda mrefu, mume wake ameugulia ndani akiwa hajiwezi. Wengi of course wameshtuka na kutoa pole nyingi sana wakijua Menina kafiwa na mume wake ghafla, lakini kumbe ukweli wa mambo hauko hivyo.
Kumbe Menina mume wake hakufa ghafla, alikuwepo muda mrefu, anaugulia ndani na alimzuia. Chanzo kingine anasema Menina alimzuia mume wake ndani, hakutaka ndugu waende kumuona. Lakini alipoona kazidiwa, ndipo akambeba na kwenda kumbwaga ama kumtelekeza kwa familia yake ama kwa ndugu zake ili waendelee kumuuguza. Cha ajabu kilichowashtua wengi zaidi ni kutoonekana usiku wa msiba katika msiba wa mume wake. Watu wanajiuliza alikuwa wapi na kwa nini, lakini katika maadili ya Kiafrika, maadili ya Kitanzania, mtu kama umezika mume ama mke lazima uwepo eneo la tukio. Japo wengine wanamuunga mkono kwamba hatukutakiwa kumfanyia hivi Menina katika kipindi hiki, maana ni kipindi ambacho anapitia changamoto nyingi, hivyo alikuwa anahitaji mfariji na mambo mengine kama hayo. Lakini swali linakuja, kama alikuwa anahitaji faraja, kwa nini alimfungia ndani mume? Kwa jina alilonalo Menina ilikuwa ni rahisi kupata hata msaada, watu wanasema hivyo. Lakini kwenye comments ni nyingi sana kuhusiana na mambo ya Menina, maana anayezungumzia ubaya wa Menina si mtu mmoja, ni watu wengi sana, huku comments nyingi zikimlaumu na kumshika ubaya kwamba hakuwa na mapenzi ya dhati kwa mume wake. Nini ujumbe wako wewe juu ya Menina? Lakini tuendelee kumwombea kijana wa watu ambaye amepumzika, ambaye ndiye aliyekuwa mume wake. Acha comment yako hapo kwa ku like pia pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Lakini kama nilivyokujuza awali, hapo pembeni utaona kialama ambacho kinaonyesha nembo ya Hatua TV ama logo ya Hatua TV. Iguse hiyo kwa njia rahisi zaidi ya kusubscribe. Mpaka muda na wasaa mwingine, chao.